Mbinu za kumfanya kuku atage mayai makubwa au madogo bila madawa. Ufugaji unalipa. Ufugaji ni ajira. Ufugaji ni mtaji wa kufanyia maendeleo mengine. Ufugaji kwetu Kuku Village ndo kila kitu. Ninapoongelea ufugaji unalipa, ni kweli kabisa unalipa, ila ni lazima ufuate kanuni bora za ufugaji wa kuku. Na kanuni hizo huanzia kwenye uchaguzi wa mbegu bora ya kuku ambao wanaokua haraka, wasiosumbuliwa na magonjwa na wanaotaga sana. Pia ni lazima ujitahidi utengeneze mabanda bora ya kuku. Umuhimu wa mabanda yako yakiwa imara yatawaepusha kuku na wanyama wakali kama paka, vicheche, nyoka na mbwa. Pia yatakusaidia kukuepusha na utagaji wa kusuasua kutokana na kuingia kwa upepo au hata baridi. Yote haya hayawezi kufanyika kama hautozingatia suala la ulishaji chakula bora na chenye viinilishe vyote anavyotakiwa kula kuku wako. Utagaji wa kuku ni hatua inayoanzia katika ulishaji wake. Hapa namaanisha kuku ili atage vizuri na bila kusuasua ni lazima awe ametunzwa vizuri kwa kupewa chakula bora na chenye kulingana na umri wake. Hauwezi kumlisha kuku pumba pekee kisha utegemee kuwa akikua atakuwa mtagaji bora. Hilo ndugu, sahau. Pia kuku ili atage kwa uhuru ni lazima mazingira ya kutagia yawe bora na yenye kumvutia huyo kuku. Na sehemu nzuri ya kuku kutagia ni ile ambayo ina giza, yenye kiota laini na iliyojificha. Lazima uzingatie kwamba kuku ni kama ndege wengine, kama kanga, bata na kware. Ndege hawa wote tabia zao huwa zinashabihiana. Ufanyeje ili kuku wako aweze kutaga mayai makubwa? Bila shaka watu wengi hupenda mayai makubwa, na yai kubwa huwa ni yai la kibiashara, kwani lina soko zaidi kuliko yai dogo. Ndiyo maana watu wengine hutumia madawa ili kufanikisha hili, kitu ambacho si salama na ni hatari kwa mlaji na kuku mwenyewe. Na ukiyaweka mayai haya mawili, mteja ni lazima atakimbilia yai kubwa. Umuhimu wa yai kubwa husaidia zaidi katika mapishi na hata ulaji. Bila shaka utakubaliana na mimi, mtu atakayekula yai moja dogo na atakayekula yai kubwa, ushibaji ni tofauti, na mengine mengi sana. Ukubwa wa yai hujificha katika siri zifuatazo. Kwanza ni maji ya kutosha. Pili, chakula cha ziada chenye mahindi mengi. Lakini ili yote haya yafanikiwe, ni lazima kuwe na mbegu bora ya kuku. Kwa kawaida, kuku hulishwa chakula kulingana na umri na aina ya kuku. Wapo wanaolishwa gramu 100 mpaka 130. Na ili kumfanya kuku wako atage mayai makubwa zaidi, muongezee chakula kidogo kwa kiasi cha gramu 5 mpaka 10. Na ukimtaka kuku wako atage yai dogo zaidi, ni kumpunguzia chakula pia kwa kiasi cha gramu 5 mpaka 20. Bila shaka umenielewa vizuri. Ila kwa mafanikio zaidi, jitahidi kuongeza kipimo cha mahindi ndani ya chakula hicho. Jambo la kusisitiza, usizidishe sana chakula, kwani ukizidisha, fanya hivyo at your own risk, kwani wakati mwingine yai linaweza kuwa kubwa zaidi likashindwa kutoka, hivyo kupasukia ndani na kumfanya kuku kufa, au kuku akanenepa zaidi akashindwa kuendelea kutaga. Kwa maswali, maoni au shauri, hebu tuandikie hapo chini nasi tutakujibu. Ila usisahau kusubscribe na kulike channel hii, kwani utakosa uhondo.
Je, wewe ni mfugaji mdogo na hauna mbinu za ni namna gani utakuza biashara yako? Vipi, unasumbuliwa na vifo vya vifaranga na magonjwa ya kuku yasiyoisha? Je, wewe ni mwenye ndoto pana ya ufugaji ila hujui ni namna gani utaikuza ndoto hiyo na kuwa kweli? Najua unatamani kuwa mfugaji mwenye mafanikio. Sisi tuna majibu ya changamoto zako na ni sisi pekee ndio tutakao kufikisha unapopataka, kwani tuna wataalamu waliobobea katika ufugaji wa kuku.
Kuku Village tuna mpango maalum kukusaidia kutimiza ndoto zako. Kwa kulitambua hilo, tumekuandalia madarasa ya ufugaji kwa njia ya WhatsApp yatakayokuwa kila mwezi kuanzia tarehe 1 mpaka 15 ya mwezi husika, na lengo ni kukusaidia kupata kile unachokitaka kwa gharama kidogo tu. Utachangia kiasi cha shilingi 5,000. Tuma mchango huo kwenda kwenye namba zifuatazo: 0744674406 au 0621063255 au 0784655413. Ukishatuma mchango wako, tutumie meseji kwenye namba ifuatayo 0621063255 ikijumuisha majina yako, taarifa za muamala na namba ya WhatsApp utakayotaka itumike darasani. Faida utakayoipata baada ya mafunzo ni kupata usaidizi wa kitaalamu katika ufugaji wako siku zote. Unangoja nini? Wahi sasa, kwani Kuku Village ni kisima cha maarifa. Nyote mnakaribishwa.